Shule ya msingi ya Byamutemba iliyopo kata ya Nsuga wilaya ya Misenyi imefungwa kwa muda wa wiki 3 baada tu ya kuezuliwa na upepo mkali ulitokea hapo jana majira ya mchana na kusababisha majeruhi ya wanafunzi 14. Benson Eustace kutoka mkoani Kagera, yeye ameandaa taarifa hiyo kwake, inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Upepo huo ulitokea majira ya saa 7 mchana na kuezua paa za madarasa, nyumba ya mwalimu, makanisa mawili pamoja na nyumba tatu za wakazi wa kijiji cha Byamutemba. Mkuu wa wilaya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mfilangali Mwila ametangaza kuifunga shule hiyo kwa muda wa wiki 3 ili kupisha ukarabati wa baadhi ya madarasa yaliyoharibiwa.
Hii shule tutaifunga kwa wiki 3. Ndani ya wiki 3 tunajua kabisa haya madarasa matatu yatakuwa tayari yamekwisha fanyiwa ukarabati, ambapo watasoma hivyo kwa shifti wakati tukifanya utaratibu wa kujenga upya madarasa haya manne ambayo yamebomoka kabisa.
Mganga msaidizi wa wilaya Misenyi ameelezea kupokea wanafunzi 14 waliojeruhiwa na kusema hadi kufikia sasa wanafunzi 7 wameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu katika zahanati ya Igayaza.
Watoto takribani 13 ambao wamepata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili, ikiwa lakini majeraha makubwa ni kichwani.
Baadhi ya majirani wa shule hiyo wanaelezea namna upepo huo ulivyotokea.
Mara ya kwanza kabisa ndio ukaanza kuuzua chumba cha kwanza, watoto wakaanza kukimbia, wanakanyaga kwenye milango, wanakanyagana, wanakimbia, bati ikatoka nyingine ikarushwa kule kwenye mashamba. Basi ikawa tafaruku mmoja kali ambayo haisimuliki kwa ujumla.
Shule hiyo ya Byamutemba ambayo ina zaidi ya wanafunzi 900 imefungwa kwa muda wa wiki 3 kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati.